Shirika la Reli Tanzania TRC lina utaarifu umma kupuuza taarifa potofu zinazosambazwa na watu mbalimbali kuhusu kusimama kwa treni za Electric Multiple Unit na changamoto za umeme. Ukweli ni kwamba kuanza kwa safari ya kwanza ya treni zinazotumia nishati ya umeme Juni 14 mwaka 2024 hakujawahi kuwa changamoto ya umeme. Tunawashukuru wenzetu wa TANESCO kwa ushirikiano mkubwa wanaotoa. Aidha, kilichotokea Novemba 3 mwaka 2024 na kusababisha kusimama kwa treni ya EMU kwa takribani saa 6 ni hujuma kutokana na kukatika ama kukatwa kwa nyaya zinazochukua umeme kutoka njia ya umeme kupeleka kwenye treni. Shirika la Reli Tanzania linauhakikishia umma kuwa hakuna treni ya mchongoko iliyopata hitilafu ya kiufundi. Tayari baadhi ya wahusika wamekamatwa na hatua stahiki dhidi yao zimeshaanza kuchukuliwa ikiwemo kufikishwa kwenye vyombo husika. Shirika pia linakumbusha wananchi kuwa bado tuko kwenye kipindi cha mwaka mmoja cha matazamio, na kama changamoto zozote zitajitokeza, TRC itaujulisha umma kwa uwazi kama siku zote tunavyofanya, na taarifa rasmi mtazipata kwenye vyanzo vyetu rasmi na si vinginevyo. TRC inawashukuru abiria kwa uvumilivu kipindi cha changamoto. Imetolewa na Fredi Mwanjala, mkuu wa kitengo cha uhusiano.
Jamani, yani hii simu tangu niinunue haina hata mwezi, muda wote yawaka yazima, yawaka yazima, yani da tafrani.
Oh, pole habibi, acha kuteseka sasa. Suluhisho ni Mazrui Smartphone. Wanapatikana China Plaza Underground, Kariakoo, Dar es Salaam. Hawa ni wauzaji wa simu kali na za kijanja zenye ubora wa hali ya juu kabisa, simu za aina mbalimbali kama vile iPhone, Samsung, Aquos, Infinix, Huawei, Tecno, Google Pixel na nyinginezo nyingi kwa bei nafuu kabisa. Lakini kama haitoshi, kuna makava ya simu, glass protectors, chaja za simu za aina zote na vingine vingi. Kwa maelezo zaidi wapigie simu 0783 83 53 66 au 0750 36 74 68. Instagram wanapatikana mazrui_smart_phone_tz. Habibi, come to Mazrui Smartphone.